Moja kati ya stori kubwa sana kwa wiki hilo lililopita, na hili ilikuwa ni stori ambayo ilikuwa inamhusu mwanadada Jacqueline Wolper ambaye aliveshwa pete ya uchumba na Chidi Design, designer mwenzie kabisa, na of course ilikuwa ni moja kati ya stori kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu design fulani kama watu hawakuamini hivi na wakawa na comment mbaya mbaya wakisema ile ni kiki na issue kama hizo. So watu walizusha ni kiki, lakini mastaa mbalimbali walijitoa kimasomaso na kuwapongeza Chidi Design pamoja na Jacqueline Wolper. Yes, vitu vingi sana vilisemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku vilipita na havikuwa na maana tena. Lakini ghafla binivu, uchumba huu umezua gumzo na balaa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Chidi Design kwa mdomo wake mwenyewe kwenye moja ya exclusive interview konki kabisa kuweka wazi rasmi kwamba yeye na Jacqueline Wolper hawapo tena kwenye mahusiano. Hii imekuwa ni big story kwa social media na ambayo imewaacha watu wengi hoi bin tabani, kwa sababu wanaamini hakukuwa na uchumba bali mapicha picha na kiki za wabongo kama kawaida. Kama ni mfuatiliaji, hii kitu sio ngeni kwako kabisa, kwa sababu picha linaanza tu. Jacqueline Wolper tunafahamu siku amechumbiwa, aliposti picha kama zote za siku hiyo ya tukio. Alituonyesha vile ambavyo anavalishwa pete, vile alivyokuwa excited, na walikwenda live kabisa kutuonyesha kile ambacho kilikuwa kinatokea. Unfortunately, jana kwenye ukurasa wake wa Instagram Jacqueline Wolper aliweza kufuta picha zote ambazo zilikuwa za siku ya tukio, yani siku ya tukio la yeye kuvalishwa pete na Chidi Design. Same goes to Chidi Design, yeye pia aliweza kufuta picha zote ambazo zilikuwa za siku ya sherehe ya uchumba kati yake na Jacqueline Wolper. Na hapo ndipo story kwenye mitandao ya kijamii zikaanza kusambaa na kuzagaa zikisemekana eti Jacqueline Wolper na Chidi Design wamemwagana finally. Mambo yakawa mengi, muda tu ndo ukawa hautoshi. Story tukasikia nyingi sana mpaka tukashindwa kuamini kama kweli kile kilichodaiwa na watu ni cha kweli, cause pia zilianza kusambaa tetesi nyingi nyingi zikiendelea kusema kwamba wala hakukuwa na uchumba kati ya Jacqueline Wolper na Chidi Design. Na kilichotokea ni kwamba Chidi Design alikuwa anataka kulaunch moja ya kitu chake kikubwa sana sana sana, na ikambidi amlipe Jacqueline Wolper kiasi cha shilingi milioni 2 za Kitanzania ili akubali kufanya naye kiki na Chidi Design aweze kutrendi na kutengeneza headline kama zote, ili atakapo launch event ambayo amepanga kuifanya iwe very successful. Of course Jacqueline Wolper aliplay along na uchumba ukalenjiwa na surprise ya pete ikatokea, lakini ndoa ya uchumba wao haujadumu hata wiki moja, na ndio maana umeweza kuacha watu wengi hoi bin tabani na wengi wakisema kweli kiki mbaya. Jacqueline Wolper pamoja na ustaa wote ambao yupo nao amekubali vipi kushusha brand yake ya Wolper Stylish? Na yeye tu mwenyewe Jacqueline Wolper tunajua ni star tayari, hiyo ni brand, anaweza akapata deal lolote kutoka sehemu yoyote anytime akijisikia. So wengi wanasema kitendo cha yeye kukubali kulipwa kiasi cha shilingi milioni 2 kwa ajili ya kuvalishwa pete feki amekosea sana na ameshusha hadhi ya brand yake, na hilo litamganda milele kwa sababu wengi wanaamini ameweza kujiharibia kwa namna moja ama nyingine. Katika interview ambayo amefanya Chidi Design amefunguka vitu vingi sana, pamoja na kusema kwamba ameachana na Jacqueline Wolper, lakini still amemsifia Jacqueline Wolper na kusema kwamba ni kweli wameachana, lakini anamuheshimu na kumpenda sana Jacqueline Wolper kwa sababu ni mwanamke wa kitofauti sana na ambaye ameweza kumuonyesha mapenzi fulani hivi ya kitofauti sana, na anasema atakayeweza kuingia kwenye mahusiano na Jacqueline Wolper na kumuoa basi atakuwa mmoja kati ya watu wenye bahati sana maishani. Of course pia niwakumbushe siku ambayo Chidi Design anamvalisha Jacqueline Wolper pete ya uchumba, stori kubwa kwenye mitandao ya kijamii zilizokuwa zikiendelea kusemwa na watu ni kwamba Chidi Design anafanya kiki tu na ana familia, ana mke na mtoto mmoja wa kike mdogo hivi mwenye around 3 to 4 years hivi. So wengi walikuwa wanaamini kabisa pale hakukuwa na pete wala nini. So Jacqueline Wolper na Chidi Design waliendelea kukomaa na kutuaminisha kwamba ukweli wapo kwenye mahaba shatashata na ule uchumba ni wa kweli. Kuna baadhi mpaka walisema hawatoamini kile kilichotokea unless Jacqueline Wolper afunge ndoa kabisa na Chidi Design, lakini kwa pete tu ni ngumu sana kwao kuamini, kwa sababu hapo nyuma Jacqueline Wolper amekwisha kuvalishwa pete na watu kadha wa kadha, na mwisho wa siku uchumba ukapotea hivi. Ndo maana pia baada ya yeye kuvalishwa pete na Chidi Design, watu wengi sana walianza kuripositi baadhi ya moment ambazo Jacqueline Wolper aliwahi kupitia za uchumba, wakaonesha uchumba ambao ulishika hatamu enzi hizo kati yake yeye na yule jamaa ambaye alikuwa Mkongo, na walipendana haswa kitendo hicho, walipendana haswa mpaka Jacqueline Wolper akawa anashona sale sale maua na yule jamaa, lakini baadaye walimwagana na Jacqueline Wolper akapitia magumu mengi sana, kwa sababu ilikuwa ngumu sana kwake kuaccept kama ameachwa na Mkongo. Ilifikia mpaka hatua akafanya exclusive interview na Zamaradi Mketema na kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na hilo penzi, lakini ndo hivyo, time ndo kila kitu, yani time wanakuambia ndo best medicine. Aliweza kusahau na kila kitu kikawa okay, lakini hata hivyo pia tulisikia dondoo za Jacqueline Wolper kuwa kwenye mahusiano ya aina nyingi sana. Ilisemekana ametoka na Young Killer na walishindwa mpaka kujificha, na unfortunately penzi liliweza pia kuingia dosari, Jacqueline Wolper na Young Killer wakatengana, lakini pia baadaye zikasambaa tetesi ikisemekana Jacqueline Wolper ametoka kimapenzi na Meja Kunta, na of course hata siku ya birthday ya kwake Meja Kunta, story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zilisambaa zikimwambia watu wakimcheka Meja Kunta kwa kuachwa na Jacqueline Wolper na Jack kufikia hatua mpaka ya kuchumbiwa. Of course pia Meja Kunta anasema mapenzi ni kawaida sana kuachana na kupendana, lakini kiufupi anasema aliumizwa na kitendo cha Jacqueline Wolper kutoka kimapenzi na Chidi Design na ishu kama hizo. Na saizi baada ya Jacqueline Wolper kutangaza rasmi kwamba hayupo tena kwenye mahusiano na Chidi Design, story imegeuka na wengi wanasema huenda akawa bado kwenye mahusiano na Meja Kunta na alifanya tu for kiki na kutafuta pesa. Of course yule ni binti wa Kichaga, mtafutaji na mpambanaji, hababaishwi na visenti vidogo vidogo. Kwa hiyo aliweza kufanya alichokifanya na headline zikawa kama zote kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tunaweza kusema kutokana na haya ambayo yametokea ghafla ghafla tu binivu, tunaweza kuamini kwamba ni kweli yawezekana ilikuwa ni kiki ambayo ilikuwa inatarajiwa kufanywa kwa ajili ya kupromoti kitu fulani ambacho mpaka hivi sasa bado hatujakijua, na tunaendelea kufuatilia kiundani tuweze kujua ni kitu gani hasa walizamilia kufanya kwa kufanya kiki kubwa namna ile. Of course Bongo Movie wamekuwa na staili fulani hivi ya kufanya makiki kiki ili kufanya mambo yao yazidi kwenda na kuwa wa levels. Of course tunakumbuka hata kipindi fulani Irene Uwoya alituaminisha kwamba anakwenda kuolewa na jamaa fulani hivi wa Kihindi, wa Kiarabu, na wakatengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu picha picha ya ndoa yalisambaa kama kote na kuacha watu wengi hoi bin tabani kwenye mitandao, vikasemwa vitu vingi sana, na mwisho wa siku ikawa sio ndoa na ilikuwa ni event ya kwake Jacqueline Wolper ya kuzindua reality show yake ya Hail to the Queen ambayo mpaka hivi sasa bado haijaanza kurushwa, na siku chache tu zilizopita Irene Uwoya alisema anatarajia kuanza kuilaunch soon na ianze kurushwa kwenye moja ya TV na issue kama hizo. So obviously vitu ambavyo Bongo Movie wanavifanya vinakuaga havikubaliki sana na watu, kwa sababu mara kadhaa wengi wamekuwa wakiwatafasiri kwamba ni watu wa kutafuta kiki, na mara zote wanakuaga hawana ukweli ndani yao, na ni mastaa wachache kweli tu ambao wanakuaga wanakuwa serious sana kwenye mahusiano yao, lakini wengi wao wanapenda sana kiki, na mwisho wa siku ndo maana wengi wanazeeka bila kupata waume, kupata ndoa na ishu kama hizo. Vitu vingi sana vimeendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ishu ya Jacqueline Wolper na Chidi.